Pata kama timu na tumestruggle kwa muda mrefu kuhakikisha tunafika hatua kubwa na Mungu kasaidia tumefika fainali. Sasa kikubwa ni kuhakikisha tunamalizia vyema fainali yetu kuchukua kikombe.
Safari hii haikuwa rahisi bila shaka. Mnavyohamasishana, kuna baadhi ya nyota wameshachukua hizi medali za CAF, pengine na wapa motisha nyie kwamba yes tunaweza, na wao wakachukua kwa mara ya pili.
Ya wanatupa motisha kwa sababu wameshacheza hizi fainali. Muhimu wanatuambia kupambana, kikubwa ni kupambana kuhakikisha na sisi hizo medali tunazivaa.
Umekuwa mmoja ya nyota ambao wanakwenda kuandika historia.
Timu na malengo yangu binafsi kuhakikisha tunafika malengo ambayo tumejiwekea kama timu. Kikubwa ambacho tumejiwekea kiukweli ni kushinda fainali, hiyo ya pili ni baadaye.
Bila shaka walimu wameshazungumza nini kuhusiana na mchezo huu, pengine mgumu na namna ambavyo wapinzani walivyo. Nyie tahadhari gani mnachukua hasa?
Si tahadhari tunaochukua kiukweli, inabidi kuwaheshimu wapinzani na kucheza kwa discipline kuhakikisha tuna maintain mchezo na kupata matokeo.
Mashabiki wanahitaji kusikia nini ambacho mnazungumza nyie kama wachezaji. Vingi vimeahidiwa, rais ameweka pesa, ametoa ndege pia kwa ajili ya mchezo huu.
Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti. Sisi hatutawaangusha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua kikombe.
Nasikia mkisikia pesa za Mama Samia, basi wachezaji wote kila mtu ana furaha. Bila shaka ile mnalisikia milioni 20 kila goli.
Kiukweli tupo kuzipambania pesa za mama, hatutokubali kuziachia.
Na mnamwambiaje Rais Samia Suluhu Hassan?
Aendelee kututia moyo, atuunge mkono hivyo hivyo. Kikombe tunakirudisha Tanzania na tunakichukua.
Mna wazo kuhusiana na treble,
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua, tunaitamani sana.
lakini mnaitamani. Zungumza na mashabiki sasa.
Kikubwa mashabiki wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu tunawakaribisha Jumapili kwenye fainali waje wapate burudani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mchezo huo.